Familia moja kutoka kaunti ya Transnzoia inaiomba serikali kufanya juu chini ili kumrudisha mtoto wao Ared Nasimiyu aliyefungwa nchini Sudan Kusini tangu mwezi wa Juni mwaka jana. Inadaiwa kuwa vijana wawili walipigana ndani ya hoteli ya Ared Nasimiyu na kujeruhiwa, hivyo basi kuwa sababu ya kukamatwa kwake. Saida Swaleh na taarifa hiyo.
Petronila Nanjala yu katika harakati ya kuandaa chamcha. Umri haumruhusu kufanya kazi ya aina hii, lakini amewachwa bila budi akiwa amezongwa na mawazo ya kumfikiri mtoto wake aliyesafiri kwenda Sudan Kusini kwa lengo ya kuichumia familia yake.
Ila aliona kulea hii watoto ni ngumu, na vile walikuwa watu wanaenda huko nje ya Sudan, akaniletea hao watoto akisema, kwangu mimi mwenyewe naona ni ngumu sana kulea hao watoto na kusomesha kwa sababu ni peke yangu.
Mtoto wake wa kike Ared Nasimiyu aliyewaacha nyuma watoto wake wanne baada ya kufiwa na mumewe ili kuanzisha biashara ya hoteli nchini humo. Lakini dunia ikawa rangi rangile, akajipata katika mazingira mabaya, hali kadhalika katika wakati mbaya.
Sudan vijana walikuja wakapigana wakiwa katika hoteli yake, Ared akiwa mfanyabiashara kule Southern Sudan, yeye wanafanya biashara ya hoteli. Baada ya kupigana pale, yule mmoja wale wa Sudan alipata majeraha, na baadaye kwa sababu vita vilitokea katika hoteli ya Ared, Ared aliweza kushikwa na kuwekwa gerezani.
Serikali ya Sudan Kusini ikiwa imemzuia kwa kosa lisilo lake na kuitaka familia kuifidia ili kumpata mtoto wao aliyeshikwa tangu mwezi Juni mwaka jana.
Tumeambiwa kwamba familia ya yule aliyeumizwa wakiwa katika ile harakati ya mwangano wa hotelini, wanasema kwamba wanadai familia hii yetu iwape milioni 2.5, na sisi kwa hilo jambo hata pesa kama hizo ni ndoto kwetu.
Hata mtoto jana sijui analala, anasimama, anakula ama namna gani. Kwa hivyo nasikia nini ikiniwasha sana.
Ikiwa ni familia yenye mapato madogo iliyomtegemea Ared ili kwa elimu ya watoto, wanasema kuwa hawajui wamlekee nani, wakipokea barua kutoka afisi ya mashauri ya mambo ya kigeni kuwajulisha kuwa atapewa wakili, lakini miezi 6 baadaye hakuna mabadiliko.
Hatutaweza kuwa na amani kama wenzetu wako mbali na hatujui wanaendelea vipi.
Hivi sasa kila jambo ilisimama, hata mahitaji sina, nina njaa tu, hata watoto hawaendi shule. Na kwa hivyo naomba ingewezekana hata kumuona peke yake usiku huu wote silalingi kutokea huo mwezi wa 6.
Wanaiomba serikali kuwaregeshea usingizi wao kwa kuwapa mtoto wao aliyesakamia ugenini. Saida Swaleh, KTN leo wikendi.